Uchungu na kitubio cha machozi itanifaa nini nisipoulainisha moyo? Moyo wangu ni mgumu, tena mgumu, nisipoulainisha haufai kitu. Sadaka ya uchungu na kitubio cha machozi itanifaa nini nisipoulainisha moyo?
Chenye kitambaa tunaomba mlusi uje umfunike, lakini kuna sio kitambaa kwa sababu funika kichwa. Asante sana. Hayo ndio matunda mama yetu. Naomba kuna asante sana.
Ya njoo.
Msimame pale sasa kwamba ni upendo. Asante sana. Asante sana. Makofi. Na Lucia mkabidhi pamoja hilo kwa ajili ya mama. Blanketi makubwa kabisa kwamba angalau hili wakati liko kwa dobi, hili lingine linaendelea kutumika. Kwa hiyo ni mpango ambao tumekwenda namna hiyo. Kitu kaona kwamba angalau awe na kumbukumbu ya watu ambao wamegusa kwa ajili ya baraka mbalimbali kwenye kadi hii hapa. Yeye na mama kwa maana mke wake wakikaa wanaweza kuwa wanawaombea. Naomba wakabidhi kadi mbali shilingi.
Masomo ambayo ni zawadi kutoka kwa Mama Kanisa. Ni masomo ambayo yanatuongoza katika tafakari yetu ya siku yetu ya leo. Lakini pamoja na masomo yetu hayo, tunayo nia pekee ambayo sisi tumeunganika kama wanafamilia moja ambayo tumekusanyika kama ishara ya kuonyesha upendo kwa kila mmoja wetu. Katika tafakari yetu ya masomo siku yetu ya leo, somo la kwanza ambalo linatoka katika kitabu cha pili cha Wafalme, tunaona Nabii Elisha ambaye yeye anakirimiwa, anaonyeshwa upendo wa pekee na mwanamke ambaye anamwandalia chakula cha kipekee. Ni tendo ambalo linaonyesha upendo wa kipekee kwa mwanamke huyu kumwandalia Nabii Elisha chakula cha kipekee. Na katika kutoa huko kwa ukarimu wake, yeye anaahidiwa na kupewa baraka ya kupata mtoto. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, katika kila matendo ambayo tunayatenda, Mwenyezi Mungu anatujalia neema, Mwenyezi Mungu anatujalia baraka. Kwa kile kidogo ambacho mwanamke alimtolea kama chakula kwa Nabii Elisha, yeye anapewa zaidi ya kile alichokiomba, anapewa zaidi ya chakula kile ambacho alikihitaji. Mwanamke huyu ambaye tunamsikia katika somo letu la kwanza ni mwanamke ambaye alikuwa tasa kwa muda mrefu, na katika kitendo kama hicho cha kuonyesha upendo kwa Nabii Elisha, yeye anapewa baraka ya kuwa na mtoto. Ni jambo la furaha, ni jambo ambalo linaleta amani, ni jambo ambalo kila mmoja analifurahia katika familia. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, katika tafakari yetu ya somo letu la pili tunaona Paulo anawaandikia Warumi. Anawaandikia Warumi akiwaonyesha namna ya kwamba ubatizo ni kitu cha kipekee sana. Ubatizo ambao sisi tumebatizwa pamoja na kufanya tuwe wamoja. Kristu yeye aliye asili ya upendo, Kristu yeye aliye asili ya amani, aliye asili ya furaha yetu, anakuwa ni mwanzo wa ubatizo wetu, anakuwa ni ishara ya upendo wetu ambao ni ishara timilifu. Tunaona Mtume Paulo anapoandikia Warumi anawaambia pia kuhusiana na swala zima la kifo. Sisi kama wanadamu katika nafasi moja au nyingine tunagubikwa na hofu sana kuhusiana na kifo, lakini Paulo anatualika na kutuonyesha kabisa kwamba Kristu yeye aliyekuwa wa kwanza kutoka wafu, aliyefufuka kutoka katika giza la mauti, yeye anakuwa wa kwanza kushinda hiki kifo, yeye anakuwa wa kwanza kushinda haya yote.
Anatualika na sisi tushiriki pamoja katika kifo chake. Na ubatizo ambao Mtume Paulo anatuambia ni ubatizo wa kipekee.